Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache. Ukiona wanasiasa wameanza kushikana pamoja, ukiona Uhuru Muigai Kenyatta wanakutana na Rigathi Gachagua katika mazishi, wanaongea. Unaona Kanini Kega walikuwa wanaingia katika ile boma wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, Kanini Kega. Ukiona pahali UDA imesema ya kwamba Raila Amolo Odinga ako na nafasi nzuri sana na wanampatia hata zile baraka aweze kuenda katika AU kuwa chairman wa Afrika nzima, ujue ya kwamba Kenya tunabadilika. All in all, Kenya mambo ni mengi kama kawaida. Tumeona kwamba Central wako na shida kubwa sana ya ulevi. Wanasiasa wameamuka kuweza kukashfu kitendo cha kupeana pombe haramu ambayo inauzwa na hata wale maafisa wa polisi na maafisa katika serikali. Anne Waiguru yeye mwenyewe ndiye aliweza kusema ya kwamba kuna watu wake wa kazi 11, maofisa katika ile government ya kule Kirinyaga ambao walikuwa wanauza ama wanauza zile pombe. So marufuku imepigwa ya pombe kuuzwa katika ile county mpaka waanze kujisajirisha upya, ambapo itakuwa ni mzuri zaidi ili kuweza kujua ni nani anauza na ni nani auzi. CS Kindiki ya profesa ameweza kusema pia amepunga pinga marufuku ama anataka operation iweze kufanywa nchi yote Kenya ili kuweza kuangalia ni akina nani wao wanakunywa pombe haramu, ni wakina nani wanauza, because ikifika pahali ati polisi wanaachilia pombe haramu wanauza na wao wale ambao wananunua ni kumaanisha wanajuana na wale mapolisi, hakuna pahali wanapelekwa, watu wana lose maisha yao, wanagonjeka, wengine wanapoteza macho, na jamii story na kuzaana, story na kukosa nguvu za kiume inadidimia. Baba anakosa kwenda kufanya kazi kwa sababu ya ulevi, jamii inaharibika, ni matusi. Watoto wanasoma nini kutokana na baba zao ambao ni walevi, kuanguka anguka kwa mitaro, kukosa kuenda shule, kuwatembelea, mambo kama yale. So ni kumaanisha, na kando na hayo yote, mjue tuna lose votes nyingi sana. Wale majamaa ambao wanakufa kama wale 17 wa kukufa siku moja, na wengine wengi ambao wamekuwa wakikufa, na wengine hata wametupa matumaini yao kwa sababu ya kuharibika. Unajua ni addiction. Kuna mtu mlevi hata alitoroka kwao, jamii zimeharibika. So ni kumaanisha in short, pombe ni mbaya, pombe inaharibu kila kitu. Votes zinaweza shuka kwa rate ingine kubwa sana, kwanza Central, na ndiposa unaona sasa wameamua ya kwamba kupigana vita dhidi ya pombe haramu. So kuhusu kushikana ama umoja wa Mount Kenya ni muhimu zaidi pale wakiweza kukutana, kukosa kupigana kwa maneno, kwa sababu tunaona pale kuna vikundi tofauti tofauti, zingine zinasema uongozi unafaa sasa urudi Kiambu, uongozi unafaa kurudi kule Murang'a. Lakini naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kuuliza ya kwamba na je watu wa Embu, na je watu wa Kirinyaga, watasema ni Wakikuyu kutoka wapi na waja produce president kule. Yeah, Wakikuyu ni Wakikuyu, Mount Kenya ni moja, inafaa kushikana na kufurahia na kile ambacho wamepata, because sasa wakianza kusema Mkamba wa Makueni, Mkamba wa Matuu, Mkamba wa Kathiani, itakuwa sasa ni kuchanganyisha Wakamba. Wakamba ni Wakamba, wakipata mtu mmoja ambao ni kiongozi wao itakuwa ni shwari. So tukirudi pale kwa baba, haijaamua kabisa, hajaamuliwa kabisa kwamba ameweza kushinda, so yeye ni candidate. Akienda kuanguka kule kitakuwaje sasa? Akienda kule kiumane itakuwaje? Okay, chance ni kubwa sana, anaenda kuchapa hiyo kitu, hiyo kitu anaenda kuileta nyumbani, lakini kuna kale ka chance kamoja 1% ambapo je, kikiumana kutakuwaje? Chama cha ODM atakuwa ameshakipeana, hatakuwa na political party, na ni kurudi atakuwa anarudi sasa Kenya. So itakuwa ni aje sasa? Ataanza aje hatima yake? Mambo tu ni mbili, either retire ama kurudi kunegotiate, kurudishiwa ile chama, kuingia kuwa chama na ile chama, mambo kama yale, ili kuweza tena kuwa candidate 2027. Lakini haya yote tunamuombea kwamba yeye aende ni kupass moja kwa moja.
Hatima ya Kalonzo Musyoka bado haijaisha, na ndiposa unaona hata kama ameshatangazwa till saa hii hatujajua ya kwamba kama Kalonzo Musyoka yeye ndio flag bearer. Kalonzo Musyoka lazima aogoje ndugu yake Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga aliweza kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga ni kijana na asisukumishwe kwa ya kwamba aweze kupeana uongozi wa Azimio la Umoja kupeperusha ile bendera ya 2027. So kumaanisha ya kwamba Kalonzo Musyoka bado ako bench, bado ameumizwa bench. Lakini jamaa yetu Raila Amolo Odinga baba akiweza kukuwa chairman wa Afrika, ni nini kitaendelea hapa Kenya? Tutaona opposition ikitafuta sasa ule ambaye atakuwa ni opposition leader. Kutakuwa na kafight kengine kadogo kakujua ni nani opposition leader, na unajua ni between nani? Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Martha Karua ujue yeye ndiye alikuwa vice wa baba, so ni kumaanisha yeye ndio vice deputy opposition leader. So Kalonzo Musyoka hapo hivyo atakuwa anadandia hiyo kitu ni ya Martha Karua. So Martha Karua as a opposition leader in Kenya itakuwa ni ngumu sana. Tutaangalia ile acceptance, kuchaguana kwao, sijui nani atachagua, lakini mimi nikiulizwa kisheria, maybe naweza sema ya kwamba Martha Karua yeye ndio deputy. Ni kwa sababu president wa ile nchi akitoka katika uongozi kwa njia ile yote, kugonjeka, kukufa ama kushindwa kufanya kazi, deputy wake yeye ndio huchukulia. Tumeona kama magavana hata wale ambao walikufa, wale ambao walikuwa chini yao, kama gavana wa Nyeri, yeye ndiye alikuwa deputy, sasa yeye ndio governor, ama wale ambao walifanyiwa ile kitu ile impeachment, kama gavana wa Kiambu Waititu akatolewa, Nyoro akakuwa yeye ndio governor. So mimi naona Raila Amolo Odinga akitoka, haki ya kisheria yule ambaye anafaa kushikilia kile kiti ni Martha Karua. So Martha Karua pale kuheshimika, sijui itakuwa ni namna gani, akikumbuka ya kwamba hakudeliver wakati wa Azimio la Umoja walipokuwa katika ile kampeni ya mwaka sio uliopita, mwaka wa 2022, hakuleta mabadiliko kubwa sana, hakuleta zile kura nyingi sana ambapo zilimfanya kuwa ya kwamba alikosa ile heshima sana ya kwamba alileta, yani alichangia zaidi. Yeye aliletwa ni kwa sababu ya ile equality maybe, ambapo ni kitu mzuri sana, hawakukosea ya kwamba kuleta wanawake katika uongozi, lakini mchango mkubwa sana hata kwa kaunti yake kule chini kabisa, MCA, mwite MP wote, senator, governor, hakuleta, hakuwakilisha chochote, so hakuleta ukubwa mwingi sana. So Kenya tunaona mambo ikiwa mengi, muda ni mchache, sijui nini nimewachia hapo hivyo juujuu kuhusu kisiasa. Mimi all in all naona Kenya ikienda kukua moja, naona hao viongozi wakienda kushikana kwa njia moja wala nyingine. Rigathi Gachagua amekaribisha viongozi wote wa mlengo wa upinzani na serikali kuweza kuongea na wale ambao wako katika serikali kutuliza ile tamaa ya kugombea kiti 2032. Aliwaita vijana. So all in all, Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili ninapoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.